Ukatili upotee, tukubaliane.
Lakini watoto wanajifunza nini? Kwenye TV, kwenye simu.
Sawa, ni kweli ukitazama dunia, ukitazama kitaifa, ukitazama kimkoa, mambo bado sio mazuri sana. Lakini je, kwetu huku hali ikoje?
Ni mdahalo wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Hapa ni katika kijiji cha Igangidung'u, kata ya Kihanga, wilayani Iringa. Waswahili husema kazi na dawa. Burudani hii ya ngoma ndiyo inayofungua ukurasa wa hoja.
Shirika linaleta elimu, shirika linaleta elimu kwa jamii.
Tuache ubakaji jamani, tuache ubakaji jamani kwa watoto.
Tuache ubakaji jamani, tuache ubakaji jamani kwa watoto.
Tuache ukatili jamani, tuache ukatili jamani kwa watoto.
Programu ya Kihanga chini ya World Vision Tanzania wanaendesha mdahalo huu ili makundi yote yapate uelewa kuhusu vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Huyu hapa mwezeshaji wa programu ya Kihanga, Fue Kirumba.
Tupo katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Na siku hizi zilianza tangu tarehe 25 hapo mwezi wa 11. Hapo hesabu mwenyewe siku 26 utaona itaishia kwenye tarehe 10 hapo wa 12 na hapo ndio zitaishia hapo. Kwa hivyo katika hizi siku zote ni kipindi ambacho kila mahali serikali na asasi zisizo za kiserikali zinapata wakati wa kujadili, kuongelea masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kikubwa tunachoenda kukiangalia kwamba ni hali yetu tulio nayo ikoje. Sawa, ni kweli ukitazama dunia, ukitazama kitaifa, ukitazama kimkoa, mambo bado sio mazuri sana. Lakini je, kwetu huku hali ikoje? Ndio mambo ambayo tutayaangalia. Lakini ninashukuru kwa sababu mashehe wako hapa, wachungaji wako hapa, viongozi wa kisiasa wako hapa, lakini watoto wako hapa, watu maarufu wako hapa na wadau wengine wote mpo hapa. Itakuwa ni kama kauwanja ketu leo kujadili haya mambo, kwa sababu ukweli tu ni kwamba wanaohusika katika hivyo vitendo wapo majumbani kwetu, wapo kwenye misikiti, wapo makanisani. Mwisho wa siku tunaweza tukashauri nini, tukafanya nini?
Wanawake, wanaume na watoto wote wanapaza sauti zao kupitia mdahalo huu. Afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Iringa, Stella Mosha, ndiye anayechokoza mada. Kati ya baba na mama, nani anapaswa kuwa mlezi wa watoto? Watoto wanajibu mama. Jibu hili la watoto linawainua wanaume.
Tutakapoungana kuwa pamoja, ni kazi ya kusaidiana sisi wote pamoja. Hakuna baba anayesema amejenga nyumba peke yake na mama yumo. Hakuna anayesema baba nalea watoto peke yake, mama alea au analea mama. Hapapo, wote tunashirikiana kwa kazi hii. Nilipotoka kule tumeungana, tunafanya kazi kwa pamoja.
Na kauli za wamama hasa kwa watoto. Ndio maana unakuja kukuta mtoto saa nyingine anapoambiwa kitu na baba yake anaweza kumdharau, anamsikiliza sana mama. Ni sawa na vile mtoto hata ukimwambia kama mwalimu shuleni anakuambia 2 kujumlisha 2 ni 5, wewe hata ukienda kumgeuza 2 kujumlisha 2 ni 4, atakukataa sana, mwalimu alisema hivi. Ndivyo inavyokuwa kwa wazazi asilimia kubwa.
Sasa mheshimiwa, mimi na swali kwako kabla hujakaa.
Ndio.
Samani. Umesema wamama wengi wanazungumza vibaya kwa waume zao. Nini kinachopelekea wamama wazungumze vibaya kwa waume zao? Tunahitaji hiyo sababu hiyo ili tuweze kuiponyesha.
Sababu asilimia kubwa kwa familia hizi za kwetu, asilimia kubwa ni umaskini.
Ndio.
Hapa ndipo wanaume wanaibua malalamiko wakisema hata wao wanafanyiwa ukatili.
Lakini yeye anapata pombe mpaka saa 5 mpaka saa 6. Atakapofika mimi nimeshalala nyumbani.
Nikishamuuliza kuna majibu atakayenitolea. Nikimziba tu kofi moja tayari amenyenyuka ofisini. Nikifika ofisini bila kutukalisha na mke wangu, bwana lala viboko, nitandikwe mimi mwanaume kabla ya kusikiliza umepigwa kwa njia gani. Lakini unalala pigwa viboko, lala ofisini, mke wangu akalale nyumbani. Huo ni mimi jinsia au ni mwanamke? Ni mwanamke au mimi? Piga mke wako kabla ya kutuuliza lala mboko. Hiyo ni jinsia, yani hiyo tunaumia sana. Asante.
Kumbe hata limbwata ni ukatili. Wanaume wa Igangidung'u wanapaza sauti.
Mimi binafsi naomba nijikite moja kwa moja ukatili wa kisaikolojia. Huu ni ukatili ambao binafsi nimeona ni ukatili mkubwa sana unaoathiri upande wa wanaume. Kwa mfano, huu ukatili imekuwa ikitokea wanawake walio wengi kwenye mila zetu, wakichukua dhana potofu ya zamani, wanachukua wanyama ambao hawastahili kuhukumiwa na kuwa ni adhabu kwa wanaume. Kwa mfano, tunao wanyama wanaitwa mijusi hawa, kwa lugha ya kwetu huku ni mamangala. Hao ni wanatumika kwa ajili ya kumpumbaza mwanaume, na hii inatokea mara baada ya kuona labda aidha labda baba ni mkali katika familia au baba ni msemaji sana. Sasa ili mama achukue nafasi, anatumia hao wanyama ili kumdidimiza huyu mwanaume, na inatokea akishaweka tu huyu mnyama ni anakamatwa, akishakamatwa anakaushwa, akishakaushwa anatwangwa, akitwangwa ule unga wake ndio anaweka kwenye uji au labda kwenye chai. Sasa akifanya hivyo, matokeo yake ni kwamba huyu mwanaume kila akiamka, aidha labda asubuhi, yeye ni kuangalia tu jua linakotokea au linakozamia, hakumbuki kufanya kazi yoyote ile. Kwa hii moja kwa moja sasa unajikuta unajiuliza, huyu mwanamke atafanya kazi zote? Majibu yanakuja ni hapana.
Wanawake pia wanainuka.
Sisi wanawake tuna ile ya kuwekelezea. Mwanaume atakavyokuwa ametoka huko amelewa, aidha alikuwa na mwanamke huko, atakavyokuja hapa akaona mimi labda niko busy, akaanza kuongea, mama fulani, mbona leo hujaniwekea chakula au nini? Mimi namwambia kale huko huko bwana, mimi siwezi kupikia kati umekula huko. Kwa hiyo hapo kiujumla kwamba wanawake na sisi tunatakiwa tujirekebishe, tunafanyia ukatili wa baba.
Lakini baadhi ya wanawake tunasema mimi ndio ninayekulea, lakini asilimia kubwa tunalea wote watoto, isipokuwa baba anakuwa mbali asilimia kubwa tena na watoto, pengine atachelewa kurudi, mimi nipo na mama. Ndio maana watoto utaona wanaitikia kwamba mimi nalelewa na mama.
Hali ya ukatili wa kijinsia ikoje hasa? Huyu ni afisa maendeleo ya jamii kutoka wilaya ya Iringa, Gladness Amulike.
Lakini katika kesi hizi tuliona zinazoongoza sana ilikuwa ni ukatili wa utelekezwaji, lakini pia tukifuatia na ukatili wa kihisia, tukija na ukatili wa kingono, alafu na ukatili mwingine mnafuata. Kwa hiyo utelekezwaji nao pia na unatishia, ukatili wa kihisia na ukatili wa kingono. Sasa mtu akifanyiwa ukatili wa kingono lazima moja kwa moja unakuwa pia umefanya nini? Umeathiriwa. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaona hata idadi ya ukatili wa kihisia inakuwa ipo juu. Tuko pamoja jamani? Lakini pia tukiangalia kwa muda mfupi ambao tumetoka mwezi wa 7 hadi mwezi huu wa 11. Sawa eh? Tulikuwa na matukio 62 ambapo wanawake walikuwa 26 na wanaume 36. Sawa eh? Na hiyo ilikuwa ni ukatili wa kimwili, kihisia, kingono na kutelekezwa. Hatukupata aina nyingine ya nini? Ya ukatili. Lakini katika haya matukio tunaona pia huwa tunaangalia hata ni vijiji vipi, labda ni kata zipi ambazo zimeathirika. Tukiangalia kwenye kata zetu sana ambazo tunaona ukatili unatokea, kuna kata naweza nikawatajia hata kama zingine mzijui, huwa mnazisikia. Kuna kata ya Mseke, sawa eh? Kuna kata ya Ifunda, kuna kata ya Kihanga, kuna Magulilwa, kuna Kihorogota, kuna Wasa, kuna Kalenga, kuna Maboga, kuna Kisinga, kuna Ulanda. Tukasema tuchambue kwanza angalau zile 10, si ndio eh? Lakini na zingine, sio kwamba huko kwingine ndio ukatili haupo, na hapo uko.
Ila tukija mwisho wa mwaka tukiangalia matukio ni wapi mengi yametokea, kwa hiyo tunaona zaidi ni kwenye hizo kata. Sawa jamani? Halo? Ehe. Na tunaposema kwamba tunaangalia masuala ya ukatili kwa sababu ya ule mpango mkakati wetu, tunaangalia kwenye ukatili dhidi ya watoto na ukatili dhidi ya nini? Ukatili wa kijinsia. Tukisema pia ukatili wa kijinsia kwetu tunaangalia ukatili wa watu wazima. Kwa hiyo kuanzia miaka 18 kupanda juu. Sawa jamani? Ehe. Kwa hiyo napo tunaona katika huo mwaka watu 1630 walikuwa wamefanyiwa ukatili. Sawa eh? Taarifa ambazo zilikuwa zimefikishwa, tukienda kwa dada Nkane pale tunaona kuna watu walipigwa, si ndio eh? Wameenda kutibiwa. Sawa jamani? Kuna watu wengine huko labda walikuwa wana migogoro ya ndoa. Kuna watu wengine huko walikuwa wamefanyiwa ukatili wa ngono. Kuna watu wengine walikuwa wamefanyiwa ukatili wa nini? Wa kiuchumi. Kwa mwaka uliopita ulikuwa 1680. Sawa jamani? Kwa hiyo idadi hiyo ilikuwa inajumuisha aina hizo za nini? Za ukatili kwa watu wazima. Ingawa ukatili wa kimwili ndio ulikuwa unaongoza, ukatili wa kihisia, alafu ukatili wa kingono, mwishoni ukatili wa nini? Ukatili wa kiuchumi, kulingana na taarifa ambazo tulikuwa tumefanya nini? Tumezipata. Lakini inawezekana pia hata ukatili wa kiuchumi watu wakawa wanafanyiwa sana, si ndio jamani? Watu wanadhulumika huko, watu wana migogoro ya mashamba, wana migogoro ya ardhi, si ndio eh? Lakini hawaripoti. Kwa hiyo kumbe wangeripoti, inawezekana idadi ingekuwa kubwa zaidi, sawa eh? Lakini ukiangalia hata kulinganisha kwa uwiano wa wanawake na wanaume, unaweza kuja kuona wanawake wapo juu, wanaume wapo chini. Kwa hiyo inamaanisha sisi wamama tunaongea sana, si ndio baba? Halo? Sisi wamama Mungu ametujalia tunaongea sana, si ndio jamani? Wababa vichwa vya familia wao hawatoi taarifa. Kwa hiyo unaona taarifa inawezekana za wamama ziko juu, wa baba wapo chini. Lakini tunataka pia na wababa waseme. Halo? Watoe taarifa, si ndio jamani? Ili wote kwa pamoja sasa tuweze kusaidiwa na kuzuia vitendo vya nini? Vya ukatili.
Watoto wanajua nini maana ya ukatili wa kijinsia?
Kwa majina naitwa Teresia Lami Kingailo, ni mwanafunzi wa shule ya Igangidung'u, nasoma darasa la 6. Nipo hapa kueleza maana ya ukatili. Ukatili ni kitendo ambacho anafanyiwa mtu chenye lengo la kumletea madhara au maumivu.
Wanazungumziaje kuhusu ukatili?
Ukatili ni kitendo anachofanyiwa mtu ambacho kina uwezo wa kumsababishia madhara.
Unahisi nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama?
Elimu ya mtazamo chanya iendelee kutolewa.
Wazazi wao na upendo, baba na mama washiriki kuwapa mahitaji muhimu watoto.
Jamii yenyewe inasemaje?
Unajua sasa hivi hata serikali inamlinda mtoto wa kike, ni kweli si kweli? Si ndio? Huyu mtoto wa kiume tumemwacha wapi? Sisi kama watu wazima tumemwacha wapi mtoto wa kiume? Hamuoni kama huyu mtoto wa kiume sasa hata akikaa mbele ya jamii ya watoto wa kike anajiona hana nguvu, eh? Kwa sababu hata aje nani anamlilia mtoto wa kike. Sasa hawa watoto wa kiume hapa tunatakiwa tuzungumze uwazi. Ndio maana watoto wa kiume wanafikia sehemu wanasema hivi, kumbe hata mi nikiwa mwanamke watanijali kama ninavyojaliwa mwanamke, si ndio jamani? Ndio hili tunakuja swala la ushoga, eh? Lakini tunaficha sana haya mambo. Sasa wamama na wababa wote tunachotakiwa kufanya, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, hebu tuwaweke sawa, ndipo tutakemea haya yote. Kwa sababu mtoto wa kiume anaona mtoto mwenzangu mbona wanamjali kuliko mimi. Sasa mimi ili kila nitakalolifanya nachukiwa, kila nitakalolifanya nachukiwa, nifanye nini ili wanipende na wanijali? Eh? Ndipo yanapokuja kuwazia haya mambo mabaya siku zote.
Haya ndiyo maoni ya viongozi wa dini.
Sasa mmong'onyoko haya yote ni nini? Ni kitu kidogo tu kinachoitwa ndoa. Ndoa tu.
Kabisa kabisa.
Tukiwa na ndoa zilizokuwa zenye misingi mizuri, zenye misingi bora, ndoa zenye afya, hatuwezi tukalia leo kuwa kuna mateso ndani ya ndoa, mke na mume, maana yake unyanyasaji. Au hatuwezi tukapata unyanyasaji tukasikia kuna mtoto wa kike au wa kiume ananyanyaswa. Haya yote hatuwezi tukayapata kama tuna afya nzuri katika ndoa zetu. Ndoa ikiwa na afya nzuri kwa mume pamoja na mke, tutapata mtoto mwenye afya iliyokuwa nzuri, Na atakuwa na uelewa mzuri na jamii itamuelewa vizuri na tutajivunia kwenye kijiji au sehemu husika. Na ndio haya ambayo tunazungumza leo, tutapata mawaziri wazuri, tutapata marais wazuri, tutapata viongozi wa kanda husika waliokuwa wazuri, kwa sababu chimbuko lao limetoka kwenye ndoa iliyokuwa yenye afya.
Diwani wa kata ya Kihanga anaamua kutoa msimamo huu.
Turudi kwenye misingi ya kulea watoto bora. Wanapolala muwaweke mazingira mazuri ambayo ni rafiki hata kwa usalama wao. Unaweka watoto wa kike hakuna chumba hicho hakina hata mlango. Hapo mlango wa kutoka nje. Wewe umelala ndani, umejifungia ndani. Usalama wa watoto ukoje? Kwa hiyo mtoto unaanza kumnyanyasa wewe mwenyewe mzazi. Ambacho ninachoomba ushirikiano kati ya baba na mama. Turudi kwenye nafasi zetu sisi kama wanaume kulea familia, kushirikiana na kina mama, kuwa wawazi kwenye majukumu yote yanayokabili kwenye familia. Tushirikiane, tuwe wamoja, lakini misingi ya mambo haya ninayozungumza tukiyaenzi, naamini ukatili wa kijinsia utakuwa haupo. Na kubwa kuliko kwenye maeneo haya anayeishi, ubakaji umekuwa mwingi sana. Kesi za ubakaji zinachafua sura ya kata Kihanga. Unatuchafua sisi viongozi, yani katika kitu ambacho sikipendi na sikipendi, yani sikipendi kwa moyo kabisa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni wananchi kwa ujumla na wadau na viongozi wetu wa dini, mtupelekee ujumbe kwa wananchi wetu huko kwenye mazingira ya ibada, ili ujumbe huu kila mmoja aweze kutafakari na ikiwezekana iwe ni shule endelevu. Na ninafikiri kwa maazimio ya siku 16 hii nilikuwa nafikiri yani iwe ndo maisha yetu, isiwe ni maazimio ya siku 16 tu. Haya ndo maisha yetu. Kama unavyoamka na nao soni unakwenda kwenye majukumu. Kwa hiyo hata usimamizi wa familia hii zetu tulizo nazo zinazozunguka na ukatili wa kijinsia iwe ni endelevu. Mikakati hii isiishie leo. Lengo tunataka huu ukatili ambao uliopo kwenye wilaya yetu na jimbo letu la Kalenga na mkoa wetu wa Iringa utokomee.
Shukrani zao ni kwa World Vision.
Mimi naishukuru iendelee kutoa elimu ya mtazamo chanya, pia iendelee kuwashawishi watu waondokane na vitendo vya ukatili.
Stella anamaliza kwa kuwasa haya.
Nilichojifunza pia kwenye mdahalo huu kwamba kuna gepo kubwa sana la semina za wanandoa, kwa sababu familia ndio kitovu pekee yake cha makuzi na malezi bora cha kumlea mtoto katika misingi. Kwa hiyo kukiwa kuna changamoto kwenye ndoa, kwenye familia, ndio hii tunakuja kufikia vitendo vya ukatili. Hivyo basi mikakati pekee ya kuweza kuifanya tuweze kupunguza vitendo vya ukatili kwenye maeneo yetu ni kwanza semina za wanandoa. Mke na mume atimize wajibu, wajifunze kulea watoto katika misingi ya dini, misingi ya maadili, misingi ya kitamaduni na kuwafundisha watoto mila na desturi kwa pamoja, ili mwisho wa siku tuwajenge watoto katika misingi iliyo bora, tupate taifa iliyo imara hapo baadaye. Asante.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa niaba ya waandaaji Dr. Tumaini Msowoya na John Rutakwa ama Mr. Focus, naitwa Neema Masaba.